Leo ni siku muhimu sana na tumekusanyika hapa, tutatajataja maneno machache, ingawa naona jua sasa imewaka kabisa. Ya kwanza ni ile Amin alizungumzia juu ya mambo ya roadblocks na polisi. Ukitoka hapa Garissa kuelekea Modika, I think there are 6 roadblocks hapo katikati, that small distance. Ukienda Bulifti, mahali ya ndani ya center ya town kuna roadblock, mahali ya soko kina mama wanafanya biashara. Vile amesema karibu na hapa Tetu Net Girls kuna roadblocks. What is the purpose of that? Hii roadblock kama ina ni mambo ya security, mweke mahali ndani kando kando ya town huko, lakini hii ya kuweka ndani ya soko na mahali kina mama wanaenda kununua mboga sio sawa. Kwa hivyo hiyo maneno ikome. Bwana County Commissioner, we appeal to you. Hiyo mambo ya roadblock muangalie kabisa, haifai kabisa. Ya pili, tunataka kupongeza sana department ya water ya County Government of Garissa. Imefanya bidii, lakini saa hii kuna mambo mbili nataka kuzungumzia. Moja, kuna ile watu wanafanyanga sabotage ya mambo ya maji. Ni siku hizi kama wameanza kufanya hatua fulani fulani, sana sana upande hii yetu ya Ifti, hiyo muangalie kabisa. Ya pili, kuna hii mambo ya desilting wakati before the onset of the rains. Pia governor, tunaomba waangalie hiyo department wafanye hiyo desilting. Department ya pili ni department ya urban services, na hiyo watu tumekaa tu pamoja, labda watashangaa wakisikia mimi naongea juu yao. Tungependa pia governor waunge mkono wafanye ile open ya drainage kabla mvua haijakuja, kwa sababu kuna shida hiyo, na hata imezungumziwa kwa county assembly huko. Tunataka wapatie mkono hiyo. Ingine nitazungumzia ni juu ya governor. Your Excellency, I want to say here what I told you in private. You are the most lucky governor in Kenya. Kwa sababu uko na wananchi. Hii watu ambao wanafanya fitina na vitu ndogo ndogo ni wachache na tunajua mahali wako, lakini wananchi uko nao, na hiyo imeonekana kabisa wakati hiyo mambo ya kotini, hiyo mambo ya kusema sijui negligence imekuja, ndio imeonekana wazi kwamba uko na watu, uko na supporters. That was very visible. Kwa hivyo mimi ningekurai, I will have advised you not to bother with these few, very few people who are in certain offices ambao wako na shida na hawa, hiyo isikupatie headache, kwa sababu ile muhimu ni wananchi na wananchi wako na wewe. Juu ya county assembly, wao mwenyewe wanajua tumefanya kazi pamoja mzuri sana. In the last 3 or 2 and something years, we have had a very cordial working relationship, and that will continue. Of course, we will be doing our oversight. Of course, we will be doing our oversight kwa departments na maofisi na mambo kama hayo, kwa sababu hiyo ni kazi yetu. Lakini kwa kisiasa, kwa hii term yako tutaunga wewe kabisa, na hata hiyo mambo Bardash anasemanga KBB hiyo pia tunaunga tu, lakini kwa saa hii vile tuko na wewe. Wewe unajua hiyo assembly tuko na wewe na tutaunga wewe mkono. Ile fitina ya Facebook na nini, hiyo maneno, let us not give it attention. Kama wewe unajua uko na ofisi kubwa na umetoa ofisi yako ile heshima yote unaenda kukaa kwa Facebook, hiyo ni wewe ndio umejiharibia heshima. We don't need to discuss such a behavior here because it is very reckless, it is very irresponsible. Kwa hivyo wakazi wa Garissa, nyinyi mnataka service na service itakuja tukishikana mkono na tukifanya kazi mzuri, lakini hii mambo ya county ikifanya kazi, ikijenga, ikifanya nini, bado kuna watu wanaona tu shida, wanataka kucriticize, wanataka kusabotage. Hiyo haisaidii mtu, haisaidii wananchi, haisaidii mtu yeyote. Lakini tunashukuru Vile watu wetu wa Garissa wamesimama na county government na governor, hiyo tunashukuru sana, na hiyo itaendelea, na sisi tutafanya kazi pamoja mzuri. Nitamalizia hapo. Thank you so
Alaikum. Salamu alaikum. Your Excellency Governor, County Commissioner na wengine. County Commissioner, unajua uko na watu wengi, hata wewe unajua Kisomali. Na wale tuko na interest na wao ni hawa, sababu mimi yangu mengi itakuwa Kisomali. Wixii mogta oo mashijaadii Turkiga iyo dadkii 60 sano ka hor kasay aa sheegay, annaga meel baa naga banaan, annaga hala yar oo caliburawe way tahay, war badan ma sii qabno. Meeshan ninkan Aamin Gorbita la sheegaysin, Gorbita waa wixii mashiin iyo wixii wax qar intuu dadnimada ka tagay ilaa mashiinaa ku jirta. Gaaw naaw gaaw, simama kidogo. Hii majority leader yetu alikuwanga meya zamani, na mimi namaliza miaka 10. Gavana beryahan elibdarrada iska badatay mogta, meelo qaar haddii loo dirto carra ay baxayaan, iskala soo heshiiya. Gavana ninkii la soo heshiin waayo nimada wuu maqan yahay. Aniga waxogaago dhinacaasaan ka imaada waa la sheegay mogta, laakiin aadaa liiga horeeya beryahan dabeetaraha iska jirta. Duqeyda ha qalab qaataan. Gavana ninkii la soo heshiin waayo waxaa malaya mishaarka inuu khatar geli doono. Intaasaan kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamu calaykum reer Garis.
His Excellency the Governor, the County Commissioner of Garissa, viongozi mbalimbali na wasalimu wote.
Anigu hadal badan ma siinihi. Waxaa jirtaa baryahan hadallo badan baa iska socday. Dadka waxaa jirtaa markii xil loo dhiibna xornimo loogu daro. Ninkaas xil baan u dhiibnay, xilkaan u dhiibnay xornimo aan loogu darno. Reer dadka waa mashin baa male. Ninka xilkaan u dhiibnay xornimo aan loogu darno, anaga laftana hana la xurmay, xil baan helnay.
The County Commissioner, honorable colleagues, Leader Majority, Leader Minority, senior members, vijana na kina mama, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hata qoraxda iska qabowde. Ilaahay mahad leh. Your Excellency, the Governor of Garissa County, the beautiful crowd, we have a beautiful day. The transaction of the town is going on. Our men and men, women in uniform, is because men and women have fallen in the forest without proper food supply, without proper weapons, using pangas and machetes to bring peace so that this day happens. And it's our sole responsibility to celebrate them and give them honor in every time that we do transact. We have the Constitution of Kenya in 2010, Your Excellency. Mine is very short. The importance of the day has been discussed by the rest of the speakers. And yangu ni machache, Your Excellency and the County Commissioner. Vijana, boda boda, hustlers, wa tuktuk, auto wanalia, Your Excellency. Kila siku wao husumbuliwa na askari kwa kila kona. Vijana wanalia, Your Excellency, tunataka as much as the police are doing their work pursuant to the panel code, and we say everything, every laws, the Constitution of Kenya supersedes. Even the Constitution wanasema each and every article is subservient to the other. So Your Excellency, tunasema sheria watu wetu wanajua, koloni tumepita, our men and women are fallen to bring peace and democracy in this country. So kwa heshima yako ya governor and the county commissioner, tuomba vijana wetu wasinyanyaswe.